Ni matumaini yangu ni buheri wa afya. Karibu sana mwanamichezo. Mimi ni Shaban Bushiri na hii ni Hotbiz Media. Tupo na mzee wetu mchungaji kama kawaida bana. Zile tetesi za wachezaji wengi tutakuja kuzungumza naye pia kuhusiana na maendeleo ya Taifa Stars yapoje, anayaonaje? Maana mwanzo yeye alishakata tamaa akaona kama Taifa Stars tunarudi nyumbani. Mzee wangu, za asubuhi.
Salama, habari yako bwana?
Salama, shikamoo.
Marhaba, habari gani zaidi?
Salama kabisa. Vipi hali?
Salama tu. Ndio.
Bwana, tuzungumzie maendeleo ya Taifa Stars, unayaonaje kutoka pale kwenye ile Taifa Stars ambayo watu wengi wamekatia tamaa hadi kwenye Taifa Stars ambayo imeingia kwenye 16 bora?
Matokeo tunayaona na yako vizuri, tumefanikiwa kwenda hatua ya 16 bora. Kwa hiyo ni jambo la kuwapongeza vijana, wamepigana na ndo mpira ulivyo. Mpira huwezi kumkatia mtu tamaa mpaka dakika 90 ziishe. Na vile vile kwenye mashindano huwezi kumkatia mtu tamaa mpaka mashindano yaishe. Ndo katika mpira hakuna ambacho hakijatokea. Tumeona Saudi Arabia alimfunga Argentina. Ni timu ambayo ilikuwa hawaipi kabisa nafasi ya kufanya chochote. Kwa hiyo katika mpira ukijipanga vizuri unafanikiwa. Mungu hamtupi mja wake, na Mungu hana mtu wake hapa duniani, ana watu wake. Kwa hiyo Mungu hana ndugu yake, ana watu wake. Kwa hiyo kila mtu anayeonyesha jitihada, Mungu anambariki na anafanikiwa malengo yake.
Falsafa ya mwalimu Gamondi umeionaje kwenye mechi zote tatu?
Gamondi falsafa yake hakuna asiyejua. Amewahi wakati yuko Yanga aliikazia timu Mamelodi ambayo imetimia, iko vizuri. Kwa hiyo ukiwa mwalimu unajua mbinu za kucheza na wachezaji ulionao, utafanikiwa, kwa sababu mchezaji anaweza kuwa na kiwango kidogo, lakini ukamtrain kwa namna anavyotaka acheze na wewe malengo yako unavyotaka acheze, akakufanikishia huyo huyo mdogo. Kwa hiyo mimi nampongeza Gamondi na wapongeza na vijana kupokea maelekezo ya Gamondi.
Mchungaji, baada ya kutoa kikosi cha Taifa Stars, watu wengi walivyomwona Faisal Salum Abdallah wakasema kwa nini asingeingia Mombo pale? Faisal mechi iliyopita alitufanya vibaya, lakini Faisal ndiye aliyefanya mapinduzi na kufanya Taifa Stars jana waingie kwenye 16 bora. Una kipi cha kuzungumza kuhusiana na Faisal Salum Abdallah?
Faisal Abdallah tunamwelewa, hakuna Mtanzania asiyemwelewa Faisal. Na hapo sasa ndio inapoenda kujidhihirisha mtaalamu na wewe mtu wa kawaida. Wewe unapoona kwamba hapa haiwezekani, mtaalamu anaona hapa panawezekana. Kwa hiyo waliokuwa wanamtaka Mombo hawamtaki Faisal, kati ya waliokuwa wanamtaka na aliyempanga ni nani aliyefanikiwa? Aliyempanga ndo amefanikiwa. Kwa maana hiyo mtaalamu ndo kaonyesha utaalamu wake na wote katu prove wrong. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kuachia wataalamu wafanye kazi yao. Sisi mapenzi yetu tuyaache kwanza, wataalamu tuliowakabidhi kufanya kile kitu wakifanye kutokana na utaalamu wao.
Mchango wa wachezaji kwa Taifa Stars tumeona ni mkubwa sana, huku sehemu ya mbele ikionekana kuwa tishio kwa timu pinzani. Gamondi, pengine sehemu ambayo umeona ameitendea haki zaidi siku ya jana ni sehemu gani, mchungaji?
Ni sehemu ya beki. Sehemu ya beki kapanga vizuri na midfielders wamepanga vizuri. Kwa hiyo ni karibu timu yote imecheza total football. Imecheza kwa kuelewana, walikuwa na kaba pamoja, wakipoteza wanautafuta pamoja. Kwa hiyo ndo maana hasa ya kucheza kitimu. Na Gamondi ndo utaalamu wake ule. Alivyokuwa Yanga kila mtu alikuwa anajua Yanga inavyocheza. Na ndo maana makocha wengi waliokuja wakawa wanafananishwa na Gamondi. Kwa hiyo wengi wamefukuzwa kwa sababu ya Gamondi alivyokuwa anachezesha timu. Kwa hiyo mimi nafikiri bado tuendelee kumuunga mkono na ikiwezekana tumpe tu ukocha wa timu ya taifa moja kwa moja ili aweze kutengeneza akiwa anajua sasa hiki ni kibarua chake cha kudumu.
Tuzungumze kuhusiana na utofauti wa Morocco pamoja na Gamondi. Uko wapi kwa mechi hizi tatu ambazo umeziona Gamondi amesimama kama kocha mkuu?
Au tofauti ni kwenye mbinu tu. Utofauti ni kwenye mbinu kwa sababu unajua wachezaji ni wale wale, sio kwamba Gamondi amekuja na wachezaji wake kutoka sehemu nyingine. Ni hawa hawa wa Tanzania ambao alikuwa anawaita huyo huyo Morocco, anawatumia, wengine hawatumii, na katika hawa ambao wamewaita Gamondi walikuwa wanaitwa na Morocco hawatumii kabisa. Kwa hiyo ni mbinu, kila mtu na mbinu zake, na anaona mchezaji huyu atanifaa katika mbinu zangu basi. Kwa hiyo kuwalinganisha itakuwa ni ngumu, isipokuwa tulinganishe mbinu zao. Ni kwamba mbinu za Gamondi zimekuwa ni the best kuliko za Morocco. Yeah.
Kuvunja kwa rekodi ya kwamba hatuja kuingia hata kwenye 16 bora, kikosi cha Taifa Stars hatimaye kimefanikiwa. Una kipi cha kuzungumza kwa viongozi ambao wamekuwa wakileta hamasa sana kwa ajili ya wachezaji wapate nguvu uwanjani?
Ni yale yale tu, kwa sababu hata AFCON zingine hatujawahi kupata pointi zaidi ya 4, tunaishia ni hizo hizo mbili.
Kwa hiyo hiyo kuingia hiyo 16 bora ni bahati tu yetu ya Mungu ametuona na sisi, kwa sababu kama tungepoteza ile mechi Angola angeenda. Kwa hiyo ni Mungu tu kaamua kutubariki waja wake basi, lakini sio kusema kwamba viongozi wamefanya kazi kubwa sana mwaka huu. Ni kazi ile ile ambayo wanaifanya miaka yote, ndio ile ile wanayofanya na mwaka huu. Sema mwaka huu Mungu katubariki tukatupa neema na sisi tuweze kusogea mbele.
Mchezo wa jana ulikuwa na bato kubwa sana, huku baadhi ya watu wakitabiri kwamba Taifa Stars tunamaliza mapema hii mechi. Unadhani kwa nini Taifa Stars ilishindwa kupata matokeo mazuri na nikimaanisha ushindi pointi 3 jana dhidi ya Tunisia?
Tunisia ni timu kubwa. Tunisia wamecheza kombe la dunia mara nyingi. Sisi hatujawahi kucheza kombe la dunia na hizi AFCON zetu hizi tunaenda hatufanyi vizuri. Kwa hiyo kule kudraw na Tunisia tu ni mafanikio. Tunaona kwamba na sisi tunaanza kusogea kwenye ushindani. Kwa hiyo mimi nawaomba vijana waendelee kupambana na sisi tuko nyuma yao, japokuwa wametunanga kidogo, lakini ndo mambo. Kwa hiyo ndo hivyo, vijana wanapofanikiwa wasione kwamba ni juhudi zao peke yao, hata sisi tuko nyuma. Wote hawawezi kuwananga, wengine wanaomba kwa ajili yao, wengine wanasema hawatatoboa. Ndo watu, mtu hawezi kuwa na lengo moja, watu wanazidi kutofautiana. Kwa hiyo wasichukue zile tofauti za watu ikawa wakajenga chuki mioyoni na Watanzania.
Ni mchezaji gani jana umeona kabisa huyu mwamba alideserve hata kuwa man of the match kwa Taifa Stars?
Ni wote wameshirikiana. Kwa mimi kwa jana wote wamecheza vizuri, siwezi kulinganisha moja moja. Tutalinganisha moja watakapokuwa wametolewa, tutasema fulani katika mashindano ndo alicheza vizuri mechi zote. Lakini sasa hivi tukianza kuchagua mmoja mashindano hajaisha, tunaweza tukawakatisha tamaa wengine ambao wanaona wanapambana. Kwa hiyo mimi nafikiri tutawaeleza fulani ndo amecheza kwa kiwango kikubwa kwenye mashindano hayo. Sasa hivi tukianza kutaja mmoja mmoja tutawakatisha tamaa wengine ambao wanaweza kuziona hizi clip.
Tumeona kocha ametokea kumwamini sana Haji Mnoga na sio Shomari Kapombe. Una kipi cha kuzungumzia? Unadhani Mnoga anaofa vizuri Taifa Stars kuliko Kapombe?
Unajua ndo maana nakwambiaje, Gamondi ana mbinu zake, na ndo maana wakati yuko Yanga Max alikuwa anacheza namba 7, lakini 7 kama namba 2. Unaona eh? Kwa hiyo alikuwa anacheza kama wing back na Mnoga anacheza kama wing back, yuko nyuma yuko mbele, akienda mbele anapiga cross, akirudi nyuma na anazuia. Kwa hiyo ndo mbinu tunazosema ambazo Morocco walikuwa wametofautiana na huyu Gamondi. Kwa hiyo kila mwalimu na mbinu zake. Huyo Mnoga kucheza wing back, kila mtu ameona amepiga cross zaidi ya 3. Kwa hiyo ni mambo ambayo kila kocha anaenda na plani zake, na plani za walimu haziwezi zikafanana, na ndio maana wakikutana huyu anashindwa, huyu ana draw. Ndio hivyo, ndio mbinu za kikocha tu hapo zimetumika.
Mchungaji, tulizungumzaga kuhusiana na migogoro ya Young Africans ambayo inaendelea kwa mara ya kwanza, lakini sasa hivi limekuwa gumzo mitandaoni, huku baadhi ya influencer mmoja akitajwa sana kama ni miongoni mwa watu ambao wamekula pesa. Mchungaji, bila shaka umesikia, wewe ni mwenyekiti wa tawi la Young Africans la Chamazi. Una kipi cha kuzungumzia kuhusiana na migogoro ambayo inajitokeza kila siku kwenye klabu ya Young Africans hususan mashabiki?
Kwanza lazima tukubaliane, Yanga haina migogoro. Yanga hakuna mgogoro. Ni hawa vijana tu ambao wanatembea na nembo ya Yanga au wanatembea na baraka za Yanga. Tuseme nini? Tuseme nini yani? Wanatembea na nyota ya Yanga. Kwa sababu Yanga hakuna mgogoro. Uongozi uko vizuri, tunaendelea kusajili kwenye matawi, tuko vizuri, tunaendelea kusajili wanachama. Ni wao tu wenyewe ambao wanatafuta maisha kupitia Yanga ndio wanataka kuleta kama Yanga kuna mgogoro. Yanga hakuna mgogoro. Nenda klabuni pale sasa hivi utakuta watu wako na amani, wanauza jezi, wanasajili wanachama, wanaongea mambo ya Yanga, usajili wao, hakuna mgogoro. Na hawa vijana mimi niwahusie sana kwamba tulishakaa nao vikao, tumewaonya yanayoonyeka. Kwa hiyo nafikiri watembee na maneno yetu ya busara tuliowaambia. Ni vijana ambao bado tunawahitaji, bado ni Yanga wenzetu, na hatutakuwa na maneno mengine ya kuambia zaidi ya kuambia tu waiheshimu Yanga, na sisi tutawaheshimu wao na waheshimu maneno tunayowaambia sisi wakubwa zao. Ni vijana bado tunawategemea, na bado sio hawajafanya kosa kubwa sana la kuweza kusema kwamba hao vijana sasa wamevuka mipaka. Mambo ya vijana wa mhemko wa kutafuta maisha uko kwa kila mtu. Hata kama angekuwa Coastal, angekuwa Pamba, angekuwa nani, angeyafanya haya, kwa sababu mambo ya maisha kila mtu anapigania haki yake. Kwa hiyo sisi tunachowaomba, hiki kilichotokea tayari kimeshapita.
Tuendelee kushirikiana kuijenga Yanga, tuendelee kushirikiana kusapotiana katika Yanga, isije tena kuleta mgawanyiko mkubwa au ndio ikawa kila siku tunawasema vijana kama vile wameua. Hili limetokea, wamejutia na wao kimewauma, basi hawataisema tena Yanga yao kwa mabaya au hawataihusisha Yanga yao kwenye matatizo yao.
Pengine unaona kwenye migogoro yao wanavyohusisha Young Africans, wewe pengine unaona ni sahihi kwa klabu au kwa baadhi ya mainfluencer kuhusisha Young Africans kwenye migogoro yao?
Sio sahihi, ndio maana tukawaita tukawaomba, lakini hawa vijana bado wanaendelea. Anaweza kafanya kosa kwa kujua au kwa kutokujua. Kwa hiyo kama wameshakiri na wamekosea, hakuna sababu tena ya kuendelea kuwasema, kuendelea kusema chochote juu yao. Wameshakubali wamekosea, basi tuwasamee kama wazazi. Na hawajafanya kosa kubwa mno mpaka la kusema labda mpaka tuitane kwenye vikao vikubwa na nini. Hivi vikao tu vya mratibu alivyowaita akawaelekeza vijana wake, basi inatosha. Na tena sio kila mara sasa kila tukikutana tunawaongelea wao. Haina maana na haileti tija na tutawakatisha tamaa. Kuna wengine wana mapenzi ya dhati kabisa, kuna wengine kweli wapo pale kwa ajili ya kutafuta pesa. Kwa hiyo wote tusiweke kwenye kundi moja, na wale ni vijana wote tuwasukume katika mtindo ule ule wa kuwaonya, wa kuwaelekeza matatizo, wa kuwarekebisha. Basi na uzuri kwa sababu wanakubali kurekebishika, basi wameshakubali kurekebishika, wameshajua makosa yao, basi tuwasamehe kabisa, wala tusirudie tena kuyasema haya.
Mmoja ambaye anashutumiwa kwenye hiyo dhahma ya kupoteza pesa alikiri kwamba ndio nimechukua kutokana na mimi ni mmoja ya watu ambao nimeanzisha huu umoja, kwa hiyo na deserve kuchukua pesa nyingi. Unadhani ni sahihi?
Ni nani huyo?
Nabii Mike.
Sasa yule si Simba bana. Yule mimi huwa siwezi hata kumuongelea. Meja huwa siwezi kumuongelea kwa sababu yule ni Simba, namjua muda mrefu. Na kosa kubwa mimi naweza nikasema ni kule kumpokea Meja.
Kwa nini useme kosa kubwa?
Yule ni mtu wa Simba, na mtu wa Simba ukishafikia mpaka kuwa mwenye mwanachama ukawa sijui kiongozi wa tawi sijui nini. Kwa hiyo unapokuja huku sisi, kwa mimi kama mimi huwa tunakutana hapa station, namwambia bwana, mimi Meja wewe sikukubali. Kama wenzangu wamekukubali, Yanga sio ya kwangu, ni ya watu wote. Kama wamekukubali wanaona una vigezo, basi endelea kuwa Yanga, lakini mimi kwa ndio utakuwa mwana Yanga mwenzangu, mwanachama mwenzangu, lakini bado sikuamini.
Kitu gani ambacho kinapelekea useme haumuamini wakati ashapata pesa?
Kwa sababu sisi wapenzi tunazipenda hizi timu kutoka moyoni. Mimi nikipenda timu toka moyoni siwezi kwenda Simba nikawa tena na moyo mwingine, utabaki kuwa ni ule ule wa kwangu ambao niliupenda Yanga, nilipewa na Mungu. Kwa hiyo hii mioyo mingine tunayoipata ukubwani hii sidhani kama ni mioyo sahihi kabisa. Mimi nakwambia ukweli, mimi siamini kama mtu kutoka Simba ametoka Simba akiwa mkubwa aje Yanga aipende Yanga. Mimi siamini, lakini kwa sababu wenzangu wameshampokea na anashirikiana na Yanga kuijenga, basi tuijenge naye. Lakini mimi kiukweli bado simwamini Meja kama ni Yanga wa kweli.
Nataka niambie ni ana usimba ndani yake.
Hiyo siwezi kusema, mimi tu binafsi simwamini. Kama wenzangu wanamwamini, Yanga sio ya kwangu, waendelee kumwamini, lakini mimi nitakuwa mtu wa mwisho sana kumwamini.
Neno moja kwa Young Africans kuelekea Mapinduzi.
Tukaone wachezaji wetu wapya, tukaisapoti timu, tukajenge timu imara sasa kutuonyesha kwamba tunaenda kwenye mapambano ya klabu bingwa tukiwa tumeimarika, nao wachezaji tunaowasajili hawa tuwape muda mwingi huko Mapinduzi, kwa sababu hakuna sehemu nyingine ya kuamini kwenye mashindano ni hayo mashindano ya Mapinduzi ambayo yatakuwa na ushindani mkubwa.
Shukrani sana.
Nashukuru sana.